Bana, mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Mastaz TV. Naongea hapa Alex Ali 26 namba kutoka headquarters za Mastaz TV. Bana, behind camera niko na Kabaisa Mtumbadi, moja kati ya vijana ambao wako vizuri sana kwenye kazi. Bana, leo ni moja kati ya siku ambazo kuna mwamba kama mnavyomuona, tumemuona bana kwenye vitu vingi sana, na moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu. Bana, huyu hapa ni moja kati ya mabodyguard ambao wanaaminika sana kwenye kila sekta na kila kazi na kila jukumu lolote ambalo lina happen hapa kwetu. Yeye mshikaji anakuwa wa kwanza kufika na kutokea pale. Labda leo tumsikilize kwanza mwamba wetu. Baba ni aje?
Safi baba.
Kwema.
Wema.
Labda tungetamani tujue majina yako, unaitwa nani?
Kaka Juma, kaka Juma, kaka Juma.
Kaka Juma.
Ndio.
Sawa, hilo ndo jina ambalo umepewa na familia aidha?
Ndo jina langu hilo. Hilo hilo. Monga Juma, Monga ya. Kwa hiyo watu wengi wanajua hilo Juma, kaka Juma.
Bana.
Ya.
Sawa bana, pengine watu wangetamani kujua shughuli ambayo unaifanya na kwa nini mara nyingi pakitokea mgeni yoyote akiingia hapa kwetu wewe unakuwa uko mbele sana kama bodyguard mkubwa.
Cha kwanza ni kujituma, cha pili naweza nikasema ni bahati, lakini cha tatu naweza nikasema watu ambao wanafanya hii kazi hapa kwetu sio wengi sana, ni wachache sana. Kwa hiyo katika hao wachache ambao anajulikana sana ni mimi. Ya, ndio hivyo.
Unahisi ni kwa nini umejulikana sana na kwa nini umepata bahati ya kuwa bodyguard?
Cha kwanza mtu ambaye aliniingiza kwenye hii kazi alikuwa ni kaka True Boy, ndio alikuwa wa kwanza kunibeba. Ya, baada ya hapo tulianza na kazi ya ilikuwa ya Chat to Music kama nakumbuka vizuri. Ilikuwa mwaka juzi huko, walikuwa kingali kile kikundi kilikuwa kingali kinafanya kazi, kwa sababu kwa sasa naona kama vile washasambaratika. Sasa baada ya kunibeba hapo ndo tukaanza sasa, tunatoka hapa tunaenda pale, tunatoka hapa tunaenda pale, ikawa hivyo. Sasa alipoondoka ikawa kama vile nimesahaulika kidogo, lakini tunajua kitu chochote inakuwaga ni connection. Yeah, lakini hapo kuna watu ambao tulikuwa tushawahi kufanya nao kazi. Akasema sasa maana kaka mkubwa ashaondoka sasa, inabidi wewe sasa uchukue nafasi. Ndio ikawa huku naenda mimi, huku naenda mimi, alafu mimi ndo na kama kunahitajika wengine natafuta wenzangu wengine. Yeah, ndio hivyo.
Na pengine kazi yako ina muda gani?
Unamaanisha?
Kazi ambayo unaifanya hapa ina muda gani?
Muda gani ndo nisijakuelewa?
Yaani mpaka kuanzia ulikuanzia kazi hadi leo una muda gani?
Kwa sasa ishakuwa kama miaka miwili hivi nusu hivi. Yeah.
Bana, labda tungetamani tujue, maana kuna muda wasanii wakiingia humu ndani mara nyingi waga wanakuchukua. Wakisha kuchukua unaenda kukaa mlangoni, sijui unakaa wapi. Hivi uwaga unafanyaje hapo?
Msanii akinichukua mimi na nikumlinda, siwezi nikamlinda kivile eti kifo kikija mimi ndo nitanani, hapana. Lakini kuna kuwaga vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwaga vinatokea. Kwa mfano kama kuna mtu mwenye atataka kumvamia, unasikia anazuia hapo mimi. Yeah, hicho ni cha kwanza. Kingine inakuwaga ni mlangoni, inakuwaga ni kwa sababu ya usalama. Kwa masherehe sherehe mara nyingi utanikuta mimi, unasikia, inakuwaga ni kwa sababu ya usalama. Mimi mwenyewe najiamini, unasikia, siwezi nikavamiwa hivi kirahisi rahisi, hapana.
Bana, hebu tuzungumzie kwanza masuala unajiamini sawa. Hebu tuzungumzie kwanza unajua kupiga ngumi?
Ya, niko najifunza na mwalimu wangu ambaye ananifunza. Sijafika kile kiwango cha juu sana, lakini niliopo kwa sasa naweza kusema niko sawa. Ndio.
Sawa, hebu tuzungumzie basi, tuzungumzie masuala ya body ya mwili wako. Okay, pengine kuna chochote ambacho kimesababisha body iwe hivi?
Ya, mazoezi, mazoezi.
Piga push up.
Push up sana, mazoezi, lakini nafanyaga mazoezi ya gym, Pombo gym, sema tu hizi siku ndo nimeshusha kidogo kwa sababu unajua kuna mazoezi mbalimbali ambayo yanakuwa hayaendani. Kwa sasa kuna mazoezi mengine ambayo niko nafanya. Sasa ndo aliniambia hapana, ukiendelea kuvimba vimba kama gisi wewe unavyoendaga vile unavyotembeaga itakuwa sawa, kwa sababu kuna mazoezi mengine itabidi ufanye mkono hivi. Sasa ukikuta sasa hiki kibai kimepanda sana, hautafikisha mkono huko.
Kimejaa.
Ndio inabidi sasa ukadirishe sasa. Ndio maana kwa sasa kupiga mazoezi ya gym sio sana. Naweza nikapiga mara moja kwa wiki. Ya, lakini huwa napiga gym, lakini pia niko kwenye mazoezi ya martial art kidogo kidogo, lakini sijafikia kile kiwango cha juu sana. Lakini nataka nifikie kile kiwango cha juu. Yeah.
Sawa, mtu anasemaga bana, ukiwa Ukiwa unajua martial arts hutakiwi kuwa mzito. Na unatakiwa mwepesi.
Ndio.
Wewe ni mwepesi kweli?
Si ndio maana nilikwambia kwa sasa mambo ya gym yako kama vile yanapungua pungua. Ya lazima uwe sharp fulani hivi. Ya ndio hivyo.
Pengine tunaweza kusema kwamba ushajua madhara ya gym. Hem, tuelekeze.
Ya madhara ya gym inakuwa ni, unajua kila discipline inakuwa na madhara yake. Na soda inakuwa na madhara yake. Kuzidisha inakuwa ni makosa. Kuna watu ambao wanapendaga kwa sababu nimeanza leo wanataka sasa nivimbe leo leo. Unaanza kupiga vyuma vizito ambavyo vilingani na mwili wako, ambavyo vilingani na kilo zako au na uzito wako, na kuaga na madhara. Unasikia? Piga chuma kidogo ambao kinaendana na uzito wako, ambao kinaendana na miaka yako, alafu upande kidogo kidogo, kila kitu ni ngazi. Unasikia? Ya ndo hivyo. Ina maana na gym sio kuvimba, tunaweza kaenda kutafuta kifua ukapata kifua kikuu. Kwa hiyo kwa makini.
Kwa hiyo ukienda kutafuta kifua unaenda kupata kifua kikuu.
Kifua kikuu. Kuna watu ambao kwa sababu si wanataka mimi nimeingia sijui na miezi mingapi, anataka aanze kupiga kilo 70, kilo 80. Sasa anaanza pale, siku nyingine mtapigana ataanza kutapika damu. Baadaye akienda hospitali, ana mwaka mzima, usigusaki tena chuma kwa sababu huku ndani imeshamwasiri ndio. Ya, ndio hivyo.
Bwana, labda ndio vile ukikodiwa mara nyingi huwa unapewa shilingi ngapi?
Mara nyingi kwa sababu mimi sikuagi mnafiki. Ukiona nimetoka nyumbani nimeenda kufanya ile kazi inakuwaga sio chini ya 25,000. Ndio.
Binafsi yako.
Ndio mimi kwanza.
Na leo kuna kazi.
Leo kuna kazi ndio.
Hem, tuelekeze.
Ndio hiyo hiyo. Tuliongea naye, tulikuwa na mdogo wake pale na Tolus. Ndio hivyo eh? Yeah. Yeye mwenyewe anajua ukweli pale. Sema tu ndio hivyo. Mimi ndio kisi nakuaga. Ina maana ni hivi, kwenye kila kazi lazima uwe na msimamo. Unasikia? Kuna watu wanatasema hapana, hiyo pesa ni nyingi. Sawa, acha tu. Kwa sababu ukikosa hiyo hela ya siku moja, njaa itakuua na labda utaikosa hiyo, lakini kuna heshima yako ambayo itabaki pale pale. Mtu fulani atajua, ili nimtafute fulani lazima kiwango fulani kiwepo. Kama hakipo, sitamtafuta. Ndio hivyo hivyo. Ndio kisi nakuaga. Kuna wengi wanakujaga, Juma mimi nina 10,000, sijui mimi nina 15,000, mimi sitafanya hiyo kazi. Ya, ndio hivyo. Si unaona hii ni nyingi, sitafanya. Na sio kusema eti na maisha mazuri, hapana, ni ile kujisimamia. Ya, na kusimamia kile ambacho nakifanya mimi. Ndio.
Natamani tu unitajie sherehe moja kubwa ambayo ushawahi kuisimamia ukaona leo hii hela imenipiga hii.
Sherehe kubwa, naweza nikasema cha sherehe ya kwanza ambayo nilipataga hela nyingi kwa sababu nishawahi kuzidisha hizo pesa. Ilikuwa ni birthday ya mtoto wa kaka fulani wa MRD kama anaitwa Fanuel, Njoku Fanuel. Ya, mtoto wake kama alikuwa anaitwa Rosa hivi. Ya, hiyo siku pesa ilikuwa juu sana. Ya, ilikuwa sawa. Lakini pia kuna Sabasaba tulikuwepo. Pesa ilikuwa nzuri sana kwa sababu Sabasaba nilikuwa nimeenda kama kutumikia Alexander. Lakini nilipofika pale mambo yakabadilika. Kama mnakumbuka vizuri, kulikuwa Grand Music zilikuwa mbili pale. Kulikuwa Grand Music ya Wakiruya wakina nani, ya wakina Nyagomen, lakini kulikuwa Grand Music nyingine. Sasa pale mimi nilipofika pale, mimi niliendaga upande wa Kirui nyingine ambaye ilikuwa pale, ndo nikasimamia wale walikuwa wane, alafu na bosi wao alikuwa anatoka Marekani kile kipindi. Alafu tulipomaliza pale, bosi tukatoka pale nje, akanipiga zake pesa nyingi.
Sawa, pengine tuulizie bana, kuna kitu fulani hivi tukiingiza hapa katikati. Kuna ile sasa pakitokea vurugu kwa mtu ambaye unamlinda. Hivi kitu gani ambacho wewe waga unamfanya, maana kuna unamlinda mtu alafu baadaye kuna ile sasa mtu yani anakufesi wewe sasa. Anaachana ambaye anamtaka anakufesi wewe. Unalimudu vipi hili swala?
Sawa, kama mnakumbuka vizuri sherehe ambayo ishawahi kufanyika, alafu mtu ambaye namlinda anatokea katilafu fulani, kunatokea mapigano, ilikuwa ni ile ile Sabasaba. Na tena sasa kile kipindi nilikuwa na changamoto fulani, walikuwa watu watano. Walikuwa pale mbele pale, wao ndo wageni rasmi. Sasa pale kukatokea vurugu. Sasa walioanza kupigana ni wasanii wenyewe. Unasikia? Sasa kibahati nzuri wasanii wangu hawakupigana.
Walikuwa hawamo, lakini wakina Jackson sijui kama mnakumbuka vizuri, Tina Brenda, P-Boy, kulikuwa na mwingine mdada fulani hivi alikuwa anajiita sijui Kajala wa Camp, Kajala wa Camp. Yeah, wakaanza vurugu mle ndani. Sasa ikawa shida kwa sababu walikuwa ile sehemu ya kuvalia ile room ile. Sasa kwenye chumba pale. Sasa ikawa kila mtu anataka kuingia kule. Sasa nikasema baba mimi nitafanyaje? Ni watu watano. Ingelikuwa ni mtu mmoja ingelikuwa ni sawa, lakini walikuwa ni watu watano. Sasa ndo mashabiki na wenyewe wakaja sasa kunani. Nilichokifanya pale ilikuwa ni nani, unajua ukishaanza ukiwa na watu wengi kuna kasehemu fulani kama unatinga kazoni fulani hivi. Nilipochukua pale kuna kuaga kile kitu ambacho kinakuaga mle. Ndo nikakisogeza nikaikokota nikakitia pale mbele ili mtu asivamie wale, bora wengine waumie, lakini bosi akiumia mimi nitalipwa na nani? Inakuwa ni hasara.
Una kazi
Inakuwa ni hasara. Unasikia? Sasa nilipofikia pale shabiki yote mwenye alikuwa anasogelea hiyo zone ambayo tulikuwemo sisi na manani wangu. Nilikuwa napiga teki tu anarudia nyuma. Unasikia? Lakini baada ya kunani hivyo ndo nikaitwa mle ndani tena nisuluhishe kule, ikawa shida. Nikamuomba bosi, bwana mimi nafika kwanza kule kwanza kwa sababu ishakuwa shida. Nyinyi mwenyewe mnakumbuka vurugu ilikuwepo ile siku. Ya ndo hiyo hiyo siku, lakini nyingine siku ilikuwa ni vurugu ya kawaida. Ilikuwa ni vijujuzi hivi, ilikuwa sherehe sijui ya kina nani. Ilikuwa siku ya Valentine. Ya Nyago alikuwa ameandaa nini? Ilikuwa EP. EP ya ndo kulitokea kavurugu kidogo, kuna kijana ambayo alilewaga akataka kujichanganya, lakini nilimtoaga vibaya tena sana, na nakumbuka kama baada ya sherehe nilimwomba msamaha. Alikuwa anataka anivimbie mimi, nikamwambia hapana, mimi sio kuvimbia kwa sababu tulingani nguvu. Hata kama wengi wanasemaga eti kupiga gym sio nguvu, ni nguvu baba. Kupiga gym ni nguvu kwa sababu vile vitu ambavyo tunanyanyuaga nikikupatia wewe hauwezi ukaviweza, wewe ambao upigagi. Yeah, kwa hiyo ni nguvu. Sema tu kupigana nayo ni kipengele kingine.
nyingine.
Wangesema eti kupigana sio nguvu kwa sababu kupigana ni ujuzi. Unasikia? Lakini gym kabisa usibishe ni nguvu. Na kama unakataa sio nguvu, fika pale mazoezini, upige na wewe gym, tupige wote. Ndio hivyo.
Sawa. Labda kwa nini kazi yako, unajua kuna namna kazi ikizidi, umeshasema hapa ulikuwa mwenyewe afu watu unalinda kama watu watano. Hivi kwa nini ukutamani umwambie bosi bana ni waongeze mabodyguard mwingine, wale watu watano wale kila mmoja na kwake?
Shida ilikuwa ni cha kwanza inakuwaga kwanza ni uwezo wa mtu. Ewa na mimi nina hii lakini tuko hivi. Unasikia? Na nilikwambia kila mtu anakuwa na kiwango chake kwenye nani. Sawa, nitafanya hivyo hivyo. Utaweza? Ah, tutajaribu. Kwenye kazi ya kwa geti nitaweza. Unasemaga nitajaribu. Na kingine sikuwa najua kama haya mafujo yatatokea. Sema tu kile kipindi kama mnakumbuka vizuri, Youth Center ni ndogo sana. Sasa na watu walikuwa wengi mno, wengi, wengi kila idara. Unasikia? Ndio maana vurugu kama hizo zilitokeaga. Lakini kwenye sherehe zingine nakuaga naenda pale na mtu binafsi ambaye naenda naye. Sijui kama mnakumbuka ile siku nilikuwaga na Belamitu. Na maana pale mngefanyaga vurugu, mimi ningelikuwa ni Belamitu na ningana. Wengine wote mngekufa, shauri zenu huko. Unasikia?
Wangejua.
Mngejijua huko. Yeah.
Labda tu hivi uonagi kama ni aibu hivi kufanya hiyo kazi?
Aibu kwa mwenye ana akili mbovu. Kwa sababu mimi ninachoamini, kila kazi yoyote ambayo inakufanya wewe upate kidogo, piga kazi tu. Aibu sidhani kama nao wenye wanafanyaga porn, wanachezaga zile movie za X, hawaonagi aibu. Unasikia? Na kama kuna kitu ambacho inakuwaga ni nani, inakuwaga ni gumu kwa kukionesha, ni sehemu ya siri, unasikia, ya mtu. Sasa mimi ndo nione aibu kwa kufanya hiyo kazi? Hapana. Hakunaga aibu kwenye kazi ambayo inakufanya wewe upate kidogo, usifanye aibu. Na mwanaume anakuwaga anapashwa apambane. Pambana ili kidogo kiingie ingie. So usikalie kuombaomba tu kwenye masimu, nitumie nitumie, piga kazi kwanza.
Hebu tuzungumzie status ya maisha yako ya mahusiano yako. Yakoje?
Sasa hapo nataka sasa unichonganishe hapo. Sasa nataka unichonganishe. Ya, ni Juma yuko sawa. Juma yuko sawa kwa sababu yuko sawa tu kimahusiano, niko sawa kabisa. Sihangaiki kimahusiano, hapana.
Hivi mwanamke wako hajawahi kuuliza, Juma, unajua hii kazi natamani uiache?
Ukisema mwanamke wangu hapana, lakini mama ashawahi, kwa sababu mama yangu anakuwaga mtu wa maombi maombi wa makanisa makanisa. Sasa nikonesha vile eti oh, tumeshuti niko kifua wazi. Ah, yes, nakuwa shit. Mtoto wangu utaendaga mbinguni, namwambia mimi mama, bora nikose mbingu lakini kidunia kwanza niwe sawa. Unajua kimaisha hivyo vitu vyenye sijawahi kuona. Asivitamani. Natamani kwanza hivi ambayo naviona hivi. Ya, changamoto zinatokeaga sana nyumbani sana, ugomvi kila siku. Ya, lakini kila mtu ana mstari wake wa maisha ambaye anataka ni ufuate huu. Sio kwa sababu ni mama alinizaa ndio nakuwaga nachukulia kama vile ni Mungu wangu, kwa sababu yeye ndiye alinitia kwenye hii dunia. Na mzee wangu ashafariki kitambo, labda na yeye angekuwa hivyo, lakini kwa sababu nimebaki na mama, yeye ndo nakuwaga ugomvi kati ya yeye na mimi. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini namwambia hapana, wewe ushanizaa, ushanitia kwenye hii dunia. Kwa hiyo mimi sasa ndo kuchagua mstari gani ambao ni ushike mimi kuhusiana na malengo yangu mimi. Wewe ulichagua kanisa, ha? Na mimi nina chaguo langu. Unasikia, ndio hivyo. Yeah.
Wewe si ukosei?
Sijakosea.
Hujakosea. Kwa kuwa ni maisha yako.
Yeah, ni maisha yangu, lakini pia mbona sijawahi kukosea mtu? Nishawahi kukosea wewe? Kama ile siku nilikukoseaga.
Hamna, hiyo ni siku nyingine.
Ulifikaga pale mbele ya mlango nikakwambia hapana, hakuna kupita. Unasikia? Hakuna kupita, ndo sharti ambayo nilipewa na bosi, hakuna kupita hapa. Na nikakuonesha kuna wenzako pale, wenye wako pale, usiwaangalia na wenyewe ni wale wazuia. Ndio, sijawahi kukosea.
Sawa, nimependa.
Nakoseaga kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa mfano kama hiyo siku nilikwambiaga nilimkosea huyo mtu hata kama alikuwa amelewa, kuna gisi nilimnyanyuaga. Ya, akaona aibu. Nilimnyanyua, akaona aibu, ni ina maana mwanaume sijui kama na familia ndio kisa alisemaga yeye. Unanipeleka kama kifurushi cha maembe. Nikamwambia eti pale kulikuwa mademu, nikamwambia baada sasa ya sherehe, kwa sababu kile kipindi akili zilikuwa kama haziko sawa, ndo nikaenda nikamwomba msamaha. Na maana kwenye kazi kuna kukosea ndio, lakini si mimi ni binadamu, sina akili, nitajua pale labda nimekosea pale, labda alikuwa na vimba vimba pale, alikuwa anataka kabrandi kwa mwanamke fulani, ndo nikaenda nikamwambia brother, unisamee, lakini ukilewa kadirisha, kwa sababu wewe una mipaka pale, kuna wengine ambao wamenunua pale, hujanunua mwenyewe na hujawanunulia, unasikia? Ndio hivyo.
Pia ni idea.
Ndio.
Sawa, labda tumalizie Juma. Hivi Juma kilo ambazo ananyanyua mwisho ni ngapi?
Kwa sababu mimi Juma kwanza ana kilo 65. Ndio. Na sipigagi vile vyuma vizito. Hapana, kwa sababu naona kama vinaweza vikaniharibu. Unasikia? Lakini pia ukilinganisha na mazingira ambayo tunaishi humu, au una ugali, makabuchungu, nini? Ni chakula ambacho akiniruhusu mimi kupiga vile vyuma vizito eti niko kwenye mashindano na mtu. Na maana Juma nikipandisha sana na kuwaga napiga 60 tu. Ndio.
Kilo 60.
Ndio.
Vizuri. Tukupe maua yako.
Kuna mawe yangu kwa sababu kuna watu ambao tunapiga nao mazoezi wanapiga 70, 80. Ya, nawaambia pigeni tu.
Labda ningetamani nijue hichi kitu. Kuna namna fulani Juma tulisikia kwamba ameibiwa. Na ndo bodyguard sasa huyo. Ni moja kati ya watu unawalinda watu na unalinda vitu vya watu. Kwa nini vya kwako vimekushinda?
Hawajawahi kusikia kanisani kumeibiwa?
Sio kusikia.
Sawa. Mungu anakaaga wapi? Watu wakitaka kumuomba Mungu.
Anakaa kanisani.
Na Mungu anaona yote. Anaweza yote.
Unajua ni imani.
Sawa. Kama kanisani kuna kwa kunaibiwa, kwa nini kwa Juma kusiibiwe? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Lakini kingine pia, ile siku nilikuwa nimelala kwenye sherehe. Nilikuwa nimelala kwenye sherehe. Nikufika asubuhi asubuhi, nikakuta mlango uko wazi. Sasa mbona kuingia ndani, nikakuta nimehamishwa, sio kuibiwa. Kulikuwa kuhamishwa kule, na maana walichukuaga kila kitu. Kila kitu ya tofauti na vimango manguo tu ya walichukuaga kila kitu. Lakini niseme tu kipindi wewe una labda ndo mbinu zao na wenyewe za kutafuta, lakini wajue kama vile vitu tunaifuataka kwa kuhaso sana. Kama kazi ambayo nafanyaga mimi nakuaga ni ngumu sana. Na maana ugomvi kila saa na ndo najiandaa kila saa ni ugomvi tu, kama vile jeshi yani, kama vile askari.
Tunavipataga kwa ugumu fulani hivi. Sasa uje uvichukue kirahisi rahisi kwa kubomoa kwangu, unajichukuliaje? Lakini mwanaume ni yule ambaye anapambana ili apate kitu chake. Sawa, labda wewe unajiona na wewe ni ndo kupambana kwako, lakini utakufa. Utakufa ya. Labda mimi sina roho hiyo eti kwa sababu mtu kanifanyia hiki, eti nilipize, eti akufe kwa, lakini wanaonijua natembeaga na watu ambao huo uwezo wanao. Fulani ndo amekuiba huyu. Unasikia, lakini niwaambiaga hapana. Mwache, labda kwangu amefanikisha, lakini kuna sehemu nyingine ambayo atakanyaga, tutaenda kumzika. Ya, ndio hivyo.
Kwamba mtaani kwako unakoishi ina maana hawamjui Juma kazi yake.
Wananijua sana. Maji amnijui? Amnijui? Wananijua sana nikipita pita pale. Kwanza mimi wananijuaga na sinaga shobo ile kuongea ongea na watu sana. Nikipita tu ni jambo na wewe unaendelea na maisha yako na mimi naendelea na maisha yangu. Sipendagi mazoea sana kwa sababu kwenye mazoea ndo kunatokeaga nini? Kuanza utani wa ovyo. Tutafikia sehemu tugombane, tulumbane, na ndio vitu ambavyo sipendagi. Lakini tukiwa tu tunapita jambo jambo, hakuna cha kulumbana. Wanajua sana kazi yangu.
Hivi Juma ulivyoibiwa. Hivi huoni kabisa kwa mtu ambaye pengine anaweza akasikia kama unataka kumlinda, afu akasikia Juma aliibiwa huyu. Hivi huoni kabisa kuna namna kazi hadhi imeshuka hivi?
Sidhani kwa mtu mwenye ana afikiri sana, niseme hivyo ndo atafikiria hivyo, lakini kuna mfano ambao nilikupatia, mfano haya hapa tunasikiaga makanisa yanaibiwaga kila siku, unaona semaga mtu ambaye analindaga mtu ni Mungu, si ndio hivyo? Lakini kwa Mungu kwenyewe kunakuwa kunaibiwa. Lakini kwa sasa kwa nini hujawahi kuacha kwenda kanisani tu kwa sababu kanisa kuliibiwa? Kwa hiyo Juma yupo na yupo serious. Ingelikuwa kuna ni hitilafu ambayo ilitokeaga kule kazini. Mimi nahisi katika kazi zote, sehemu zote ambayo nishawahi kufanya kazi, hawajawahi kusikia eti bosi wangu ambaye nilikuwa namlinda eti amepata tatizo. Hapana. Ina maana nikiwa pale kazi inakuwa ni kazi tu. Hakuna fulani tunajuana eti nini hivyo tu, kama tunajuana tukutane huko mtaa. Tukutane Mwashide, tukutane sijui Mda, tukutane Mje, Juma jambo jambo, hapo tutataniana. Lakini kazini nakuwaga sina mwenye najua pale. Ina maana kama kurudisha nyuma na kurudisha nyuma. Kama itabidi ni kulambe kidogo, ni kuchape kofi, nitakupiga pale.
Kuna kunilamba kumbe.
Ndio hivyo, ina maana kazi inakuwaga serious sana, sana tena sana. Kingine sikuwagi mtu wa mitani mitani, mimi nakuwaga mtu serious sana. Ndio.
Sawa, labda Juma kuna watu wanakutazama pale. Pengine unaweza kuambia nini?
Niwaambie tu hii kazi ambayo tunaifanya ni kazi ngumu. Na wakuniuliza kule kwenye feedback kule kuna kuwaga comment nyingi kule. Oh, Juma kwagia anajiheshimu. Oh, mimi nakuwaga najiheshimu. Shida tu wewe ndio haunielewi. Unasikia? Na Juma sio wa kwanza kufanya hivi. Kuna wengine wenye washavifanya mbele yake na kuna wengine wenye watavifanya huku nyuma yake. Lakini kila kitu kinakuwaga na mwanzilishi na kuna kuwaga mtu wa kuendeleza hicho kitu. Unasikia? Na tuendelee kusapotiana. Kwa hiyo kama una sherehe yako, birthday, marriage na sherehe tofauti tofauti, nialike, mimi nipo, tuje pale tufanye kazi, alafu nilipe niende na wewe uondoke. Ndio hivyo, mimi nipo kila muda.
Sema kuna kauli moja umesahau kuongea, usahau kusubscribe.
Yeah. Wewe ambao unataka kufuatilia vipindi kama hivi vyetu sisi wanaume. Kwa sababu sisi wanaume wako tofauti tofauti. Kuna wanaume wembamba hapa kama mwenye yuko hapa nyuma ya kamera ambao mumuone anaitwa Maji, ni mwembamba kabisa. Kuna na sisi kamwili kapo kidogo kidogo. Sasa kama unataka kuendelea kupata vipindi kama hivi, wewe nenda pale ni Mastaz TV, Mastaz TV, usubscribe, ucomment, ushare. Si ndio hivyo? Kuna kingine ambacho nilisahau ili uendelee kufuatilia vipindi kama hivi.
Sawa.
Yeah.
Okay bwana. Mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye tulikuwa nawe kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Alex Ali 26